Ndipo na yeye anaanza vituko. Haleluya!
Amina.
Anasubiria kwanza ukamilishe dhambi yako, ndipo naye anaanza mbwembwe zake. Sasa tunaangalia watu wengi duniani, mateso mengi yamewatawala sababu ya dhambi. Ndio maana shetani alipoisimamisha tu meza yake ya dhambi, ndipo akaanza kumwaga magonjwa na matatizo na shida mbalimbali. Watu huteseka, watu huishi maisha magumu, watu huishi maisha ya umaskini. Haleluya! Ni kwa sababu ya Ibilisi,
Amina.
na amekuja kukutesa kwa sababu ya tamaa
Amen.
ya mambo ya dunia.
Amina.
Moyo ukitamani mabaya, uende kufanya mabaya, hata kama useme amina.
Amina. Amina.
Moyo ukitamani mabaya, uende kufanya mabaya. Moyo ukitamani mazuri, ufanye mazuri.
Amina.
Chunguza moyo wako, una pande gani
Amina.
Amina.
au una pande ngapi moyo wako?
Amina.
Haleluya, haleluya!
Amina.
Tuwe makini unapotenda dhambi, unapong'ang'ania dhambi, unampa urahisi shetani kuja kukukalia.
Amina. Amen.
Na wengi tunaduruzwa, wengi tunateswa, wengi tunaumizwa kwa sababu tumefungua mlango wa dhambi, kwa sababu ya tamaa
Amina.
Amina.
mbaya
Amen.
imetufikisha pabaya,
Amina.
imetufikisha mahali pa hatari.
Amina.
Lakini kwa neema zake Jesus Lord, Yesu pekee ameona watu wanateseka, ameona wewe unaangamia, ameona watoto wako wanaangamia, ameleta mkesha, baragumu ikapigwa.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya kanisa! Sikukuu ya baragumu ni sauti ya wito wa toba. Unasogezwa na mbele za Bwana kwa njia ya toba, unasogezwa kwa karibu na Yesu wa mkombo kwa njia ya toba. Utaenda kumfanya Yesu Kristo ndiye Yehova afungue mafanikio kwa njia ya kutubu.
Amina.
Utaitengenezea mazingira haya magonjwa yakimbie.
Amina.
Tuone msomaji.